Utata umeibuka kuhusu hatma ya wanafunzi sita wa shule ya upili ya St Joseph Ganjala, kaunti ya Busia, kufuatia agizo la kuwataka wanyoe nywele shuleni, huku wazazi wakisisitiza kwamba wasichana hao ambao wamekosa masomo kwa wiki 3 sasa hawatanyoa nywele hizo. Usimamizi wa shule unasisitiza ni lazima watii sheria hiyo ndio warejee shuleni.
Ni safari ya kutafuta haki yao, safari ambayo imechukua takribani majuma 3 katika afisi husika, lakini ni kana kwamba malalamishi yao yameambulia patupu.
Watoto wamesoma primary yote wakiwa hivyo. Wakati tuliwaingiza shule ya upili, tulieleza shule hiyo imani yetu. Watoto wakasign admission, wakaingia shuleni wakiwa na nywele.
Ni agizo ambalo linadaiwa kutolewa na usimamizi wa shule ya upili ya St Joseph Ganjala, agizo ambalo wazazi wamelitaja kama ukiukaji wa imani na maadili yao.
Imani yetu sisi tunaamini kwamba wanawake wasinyoe nywele, lakini nywele zao siwe safi.
Wanafunzi hao sita wa kidato cha pili, tatu na nne wanasema agizo hili limewatatizia masomo.
Tuko na huzuni mwingi sana, hasa mimi ambao niko na mtoto ambao yuko kwa form 4 na ako nje.
Hata hivyo, wazazi sasa wanasema wataelekea mahakamani kutafuta haki yao baada ya usimamizi wa shule hii ya St Joseph's kukosa kuwapa usaidizi. Kazogunga, runinga ya Citizen.